Yoshua 1:1-10. Tumepata maelekezo mstari wa 8, Mungu anamwambia Yoshua, hivyo ndivyo utaenda kustawi sana baada ya kufuata maelekezo haya. Kwa hiyo maelekezo utapoyafuata mpendo, siku ya leo ndipo utapoenda kustawi. Ni lazima tupate kibao kitakachotuelekeza tunapoenda ni wapi ili tuweze kustawi. Kuna vitu tunataka tujiulize, kwa nini hapa? Kwa nini hivi? Kwa nini nipo hivi? Tukipata maelekezo tutastawi sana. Nimekuwekea msingi huu kwamba lazima tufate maelekezo ili tupokee baraka zetu, ili tupokee muujiza wetu, ili tupokee mafanikio yetu. Sasa tunaenda kuonyeshwa aina 9 za sadaka. Namba 1, sadaka ya malimbuko, mazao ya kwanza, yaani chochote kile cha kwanza katika vile unavyozalisha au vilivyozalishwa. Kumbukumbu 26 mstari wa 2 na Mithali 3:9-10. Nafanikiwa kuongea na watu humu ndani? Nafanikiwa kuongea na watu? Twende namba 2. Sadaka maalum. Sadaka hii ni sadaka inayozoeleka kwamba kwa jina kubwa inaitwa sadaka ya kawaida. Mimi nasema tusiite sadaka kawaida, tuite sadaka maalum. Je, hiyo sadaka ni namna gani? Ni sadaka inayotolewa madhabahuni kwa hiari. Tunapata kitabu gani hapo?
Zaburi.
Zaburi ngapi?
Zaburi 50 mstari wa 4.
Twende namba 3. Sadaka nini?
Zaka.
Zaka ni nini?
Inasema ni sehemu ya 10 ya mapato yako. Wengine huita fungu la 10. Mfano 10,000 ujue 1,000 ni ya Mungu. Lazima uipeleke madhabahuni kwa Bwana. Malaki 3 mstari wa 10. Sadaka ya kinabii.
Sadaka ya kinabii ipoje?
Ni sadaka inayopelekwa moja kwa moja kwa mchungaji au mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kutamkiwa maneno ya baraka.
Kitabu gani?
Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 na Wafalme wa Pili sura ya 4.
Haya. Sadaka ya nadhiri ipoje?
Sadaka ya nadhiri ni matokeo ya hiari ambayo mtu anajifunga mwenyewe kwa Mungu baada ya kutaka Mungu amtendee jambo fulani.
Hiyo inakupiga roba. Toa, malizana na Mungu kwa sababu ulimwambia ni Mungu. Kwanza umeonekana sio mwaminifu, umeonekana ni mwizi, tapeli. Toa hizo ahadi za Mungu. Namba 6, sadaka asili ipoje?
Ni sadaka ya kuagizwa kwa njia ya sauti ya Mungu. Aidha kwa ndoto, maono na kadhalika.
Ni siri yako. Sadaka hiyo ni asiri wewe na Mungu. Unajua unatoa unapata nini wewe. Sadaka namba 7, sadaka ya mbegu ipoje?
Ni sadaka unapanda madhabahuni au sehemu fulani kwa mtumishi ukiwa na tarajio fulani.
Ni sadaka ya mbegu unapanda madhabahuni au unaipanda kwa mtu fulani, sehemu fulani ukiwa na tarajio fulani. Sadaka ya ukombozi ipoje?
Ni sadaka ambayo mtu hutoa kukomboa kitu fulani au jambo fulani.
Sadaka ambaye unatoa kwa ajili ya ukombozi wa kitu fulani. Yesu alitolewa sadaka ili tukombolewe. Nafahamu hilo? Namba 9.
Sadaka ya shukrani.
Sadaka ya shukrani ipoje?
Sadaka ambayo hutolewa kwa ajili ya kushukuru kwa jambo alilotenda Mungu.
Sadaka ya shukrani, unaweza ukaanza na shukrani baadaye ukatendewa, unaweza ukaanza na kutendewa ukamalizia shukrani. Tuko sawa? Nipo na wewe.